Swali nyingine muulizaji anasema, wakati wa sala lazima utangulize adhana kwanza ndiyo usali, na wanawake je? Jawabu ya wenye ilmu katika suala hili ni kwamba adhana ni sunna iliyotiliwa nguvu na haina budi itekelezwe ikiwa pale walipo hao wanataka kusali hapakuadhiniwa, kwa maana hakuna dhana iliyokuwa imesikika hapo. Kwa hivyo ikifika wakati wa sala wanatakiwa waadhini, hatakiwa mtu peke yake. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamuru watu wawili walikuwa wanaondoka kwenda safarini, akawaambia ikifika wakati wa sala adhinini na mkimu. Kwa hivyo ikiwa pahali ambapo hapaadhiniwi, hapakusikika adhana, basi anatakiwa anataka kusali aadhini halafu akimu. Lakini ikiwa pana adhana imesikika kwa mbali, kwa mfano, anaweza kutosheka na adhana ile, ikawa yeye anakimu tu halafu anaanza kusali. Na hiyo adhana na iqama ni kwa ajili ya wanaume tu, ama wanawake hawana ulazima wa kuadhini wala wa kukimu. Kwanza wao hawaruhusiwi kuadhini kwa sababu adhana inatakiwa inyanyuliwe sauti ndani yake, na mwanamke haruhusiwi kunyanyua sauti. Kwa hivyo adhana wao haruhusiwi, lakini iqama wako baadhi ya ilmu wenye ilmu wanasema mwanamke anakimu, lakini kauli ambayo inategemewa kwetu ni kwamba mwanamke haimlazimu kukimu, anaanza tu moja kwa moja na taujih, ikiwa ataanza kwa subhanaka allahumma wa bihamdika mpaka akisema wama ana minal mushrikin, Allahu akbar. Au ikiwa ataanza kwa inni wajjahtu wajhiya alladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin, alafu akaendelea na subhanaka allahumma bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka, kisha akasema Allahu akbar. Yani hatakiwi akimu, anaanza moja kwa moja kusoma taujihi. Wallahu.